بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah الكريم الجليل الذي أنزل القرآن بالترتيل، والصلاة والسلام على من شرف بالتنزيل وآله وصحبه وكل ذي وصف جميل. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kutukusanya tena, kututangamanisha kwa ajili ya kutaka kufahamishana namna gani tutasoma Qur'ani kwa njia ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa tutajadili harufu ya he ambayo ni moja katika hurufi za halqi, hurufi za kutoka katika shingo. Ni harufu ambazo zatoka mbali katika mdomo wa mwanadamu ama katika sehemu inapotoka sauti. Ni harufu ambayo yatoka nyuma sehemu ya shingo na yatoka sehemu ya katikati ya shingo. Hii ndio harufu ya he, ama wengine waita ha. Zote ni sawa sawa kusema haun na he takriban ni sawa sawa kama tulivyoelezea, ni matofauti ya matamshi tu, lakini yote ni Kiarabu na Qur'ani imeshuka kusoma kwa he kwa qiraa kama tulivyoeleza, qiraa cha zamani cha hapa kwetu Swahilini kwa kusoma he. Leo sisi tutazungumza he na wengine wazungumza ha kulingana na qiraa cha Hafs ambacho ndicho kimechoenea na ndicho ambacho kiko zaidi kwa sasa. Taib, hii ni he, ni harufu ambazo ni dhaifu, ni harufu ambazo hazina nguvu katika mwili wa mwanadamu. Wakati anapozungumza haimziwii sauti yake wala haimziwii pumzi yake, bali mtu akizungumza atasikia kwamba sauti yapita na pumzi yapita bila kuzuilika na chochote. Na tukisema hivi hatumaanishi kwamba yapita pumzi na sauti yapita kwamba hakuna sauti, ama ni kwamba hakuna sauti kabisa. Ama pengine tukisema kwamba hakuna pumzi inayopita, kwamba hakuna pumzi inayopita, bila shaka mtu atumia zote mbili, pumzi na sauti, kuweza kutoa tamshi la harufu yoyote. Lakini kule kusema kwamba yapita ama haipiti ni kwamba mara haitegemei sana kupita ile harufu, ile sauti ama pumzi, ile harufu haitegemei sana kwamba ipite. Kama pengine tukisema kwamba hii ni yazuia pumzi na sauti, ni kumaanisha kwamba haitegemei sana ili ipate itoke, kwamba yapitisha pumzi ama sauti. Lakini nikisema kama mfano ah ah, baada ya a, hii ni hamza, a ni hamza, lakini kinachofuata ni ha. Ah, hii ni ha, bila shaka utaisikia, lakini sisi tutasema haipitishi sauti, tutasema ah, kinachopita ni pumzi peke yake. Lakini bila shaka mtu aisikia kwamba kuna kitu hapo ndani, na amepulika, amesikiliza vizuri, atasikia kwamba kuna sauti yapita, hata kama pengine ni sauti ya chini ambayo ndio tukasema kwamba ni sauti kama kwamba sisi tunasema ni sauti ya pumzi, sio sauti ya vocal inayosikizika. Kwa hivyo ama naam. Kwa hivyo hii ni maana kusema kwamba hii ni sauti ama ni kitu nisbi, ni kitu ambacho huwa si lazima kwamba kiwe ni kabisa kwamba hakuna sauti ama hakuna pumzi kabisa, bali pengine huwa ile sauti na pumzi ziko, lakini hazina kazi kubwa sana katika kuitengeza ile harufu. Taib, harufu hii ni katika harufu ambazo ni dhaifu kama tulivyoeleza. Tukija katika makhraji yake ambayo ndio hiyo hapo, makhraji ya harufu ya hii ni ya he, ni kwamba harufu ya he hutoka katikati mwa shingo kama tulivyoeleza, sehemu ya juu. Kuna sauti hasa yenyewe yatoka kwenye, kama tulivyoeleza, katika pahala panapoitwa kamba za sauti, ama wanazoita alhablu sauti ama vocal cords. Kwa hivyo hizo hapo ndipo panapotoka sauti. Sasa hiyo sehemu yenyewe iko chini kuliko pale pahala panapotoka he, ndio mwanzo wa shingo, alafu tena katikati ya sehemu ambapo ni ya shingo karibu na kilimi, pale ndipo panapotoka hii ni he. Ulimi Urudi nyuma ukabana kiasi fulani baina ile nafasi ya kupita pumzi na sauti, ikatoka kaweza kutoka he. Ukitaka kusikia na ukitaka kutamani utasoma ah ah katika shingo. Kuna ninio shingo tuseme ni kama pipe, kama gorombo namna hii. Sasa ile pumzi ulimi wako waje ukaziwia pale, kuna mkwaruzano baina ya ulimi na baina ya shingo yako kwa nyuma, basi ikawa ndo sauti ikatoka ah, kama vile mtu anavyopatikana na matatizo ya sauti, pengine sauti ikampwaya ikawa hawezi kuzungumza, kutoa sauti kwa uzuri, mara nyingi hutoka sauti kama ya he. Hapa ndipo inapotoka sauti ya he. Kwa hivyo hili he kama tulivyoeleza ni harufu ambayo ni dhaifu, yatakikana mtu aitamali wakati anapoizungumza he awe na kutoa iendelee kiasi, iendelee. Mathalan nikisema ah, iwe ah ah, mfano wa namna Allahu anzala ahsana alhadithi, Allahu anzala ahsana alhadithi, iwe kuna kuendelea kiasi tofauti na kama pengine harufu nyingine ambazo pengine huwa ni harufu za shida, huwa zikiziwia sauti isipite wala pumzi isipite. Taib, kwa hivyo hapo ndipo pahala kama tunavyoona namna ya ulimi unavyorudi nyuma na namna pumzi inavyopita kwa juu ama sauti inavyopita kwa juu kwa njia nyembamba ili ipate kutoka hiyo harufu ya he. Lau pengine ukitofanya namna hiyo itatoka pengine sauti ambayo haieleweki, pengine itatoka kama mada tu, hata ukiona ah ah, mambo itatoka kama harufu ya he kama unavyoona. Kwa hivyo utakana ulimi urudi nyuma sehemu ya juu, sio sehemu ya chini. Hapo ndipo inapotoka harufu hii ni ya he. Tukiingia katika ahkami za he ambazo ni ahkami kama tunavyojua, hii ni harfi alhalqi, na harfu alhalqi mara nyingi kwa kuwa iko nyuma ya mbali kabisa huku na mdomo, na vitu viwili katika harufu za Kiarabu ama harufu za Qur'ani za athiri katika harufu nyingine ni lamu na nuni, kama tulivyoelezana, lamu na nuni ama tanwini. Kwa hivyo ikipambana hii ni al ambayo huwa lamu ikiwa na sakna huwa ni al ambayo huwa mwanzo wa kilma kawaida. Ikipambana na harufu hii ni ya he, kwa kuwa ziko mbali mbali, huwa una nafasi na ukundufu mzuri wa kuweza kuitoa lamu peke yake na he bila uzito, ikawa utaweza kusoma alhukmu mathalan, alhukmu, inil hukmu, inil hukmu, inil hukmu. Nimetoa lamu vizuri, inil hukmu bila tatizo, na imetoka na he kadhalika bila tatizo. Nyingine ni masala ikipambana na nunu sakina au tanwin. Tukizungumza mathalan ainin hamia, ainin hamia, ainin kuna tanwini, alafu tanwini imepambana na nini? Imepambana na he, kama tulivyoelezea, kwa kuwa nuni ama tanwini yatoka mbele na he yatoka nyuma, kwa hivyo zaweza kile kimoja kikapita kwa wakati wake bila kukwaruzana wala kusukumana. Kwa hivyo itatoka sawa sawa ainin hamia na mfano wa hayo. Mifano kama haya ambayo yatafuata ya hii ni harufu ya he, mojawapo ni hamim, hamim, hamim. Kama tulivyoelezea katika mim kuna mada, na mada hii ni huwa ni madu lazim, lazima uvute haraka sita, uvute kwa urefu. Hamim, uvute kwa urefu. Kadhalika katika alhamdu, alhamdu, ha imekuja mpambana na al, kama tulivyoeleza huwa ni idhari, alhamdu. Kadhalika katika hakama, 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 hii ni ha, ni harfu ya hamsi ya kupitisha pumzi, na kafu pia, kafu licha kwamba ni harufu ina shida, lakini pia inayo hamsi, inayo kupitisha pumzi na sauti pia yapita, lakini yani sauti yazuiwa, lakini pumzi yapita. Hakama, ukisimama ndo utasikia vizuri zaidi, wakati wake ukifika inshallah tutajadili hakama. Kadhalika yastashirun, Yastahsirun, yastahsirun, yastahsirun. Hii ni hapa kuna harufu mbili hapa, sini na he, pengine na te na he na sini. Hizi zote harufu hizi ni za hams. Harufu za hams ni harufu za kupitisha pumzi. Kwa hivyo yatakikana ukipita utaamali vizuri namna gani utazipitisha hizi harufu ambazo zimeizunguka hii ni he na he ipate pahala pake pazuri, la sivyo pengine utaidhulumu he na itakuwa pengine itabanika isipate nafasi yake inavyotarajia. Yastahsirun, yastahsi, yas, yas, kuna hamsi hapo, yastah, yastahsirun. Hivyo ndivyo inavyotoka. Hii ni harufu ya he baina hizi harufu ambazo zafanana nake. Alhikma, alhikma, mfano mwingine ni wa alhikma, alhikma kwa he ikiwa na kasiri pia kazi yake huwa ni hiyo hiyo. La abrahu hatta, la abrahu, la abrahu hatta. Hapa tuna he mbili, la abrahu ha, la abrahu hatta. Hapa ni lazima ujipinde ili he ya dhuma itoke na he ya fataha itoke, usije ukazitanganya, ikawa ni la abrah hatta, ikawa ni kama imekuwa ni ghunna, ni idgham. Idgham hapa huwa haifai kwa kiraa chetu cha Hafs, haifai kusoma la abrahu hatta, itakuwa umekosea. Yatakana soma la abrahu hatta, he na dhuma ulete kwa dhuma, na he ya pili na fataha uilete kwa fataha. Kadhalika mfano mwingine pia wa kufanana na hono ni fasfah anhum, fasfah anhum, fasfah anhum, fasfah anhum. He itoke na aini nayo ipate nafasi yake ya kutoka, la sivyo utakuja utazitangamanisha wakati ambapo hazifai kutangamana. Itabidi uzitofautishe vizuri baina ya he na aini. He utaisakana kutosha, alafu unaifanyia ipate hams na pumzi zitoke zitembee kidogo, alafu uje na aini ambayo nayo itakuja itaingia baadaye, na makhraji yake ni sehemu karibu, kama tulivyoeleza kwamba hizi zote ni hurufu alhalqi, ni hurufu alhalqi zote, kwa hivyo makhraji yake iko karibu, kwa hivyo yafaa ujitahidi uzipambanua. Fasfah anhum, fasfah anhum, fasfah anhum. Hapa kuna kazi kiasi, masala ya fai ni mustafil na ambayo yafa tarqiqi, sadi ni mustali ambayo fa tafkhimi, fai tena ni mustafil ambayo fa tarqiqi, he ni hamsi na ha aini kadhalika, yani makhraji mamoja na he. Kuna kazi kiasi, shati ufanye mazoezi, shati upitie kwa taratibu ili uweze na uzipitie kwa kukariri ili uweze kuzipita kwa vizuri. Fasfah anhum, fasfah anhum. Hivi ndivyo tunavyotarajiwa kuisoma, kuitoa harufu ya he katika kilma ama zilma hizi. Walmuhsanati, walmuhsanati, walmuh, muh, muh. Fanya bidii mimu ikija na dhuma kisha irudi tena katika pahala pake, he isitoke na alama ya mdomo kwamba pengine umeketi namna hii. Walmuh, walmuh, walmuhsanati, walmuhsanati minan nisaa, mpaka mwisho. Wa wahsuruhum, wahsuruhum, wahsuruhum. Pia hiyo ni mifano ya he ambayo ina sakna, imepambana na sadi kama tulivyoelezana mara nyingi, pengine ikiwa kuna tafkhimi mbele waathiri, pengine mtu akiwa anapupa na akiwa pengine hajajipatia muda mzuri wa mazoezi na tamrini na kukariri mara kwa mara, ikawa pengine zikawa zile sifa za hurufu zitatangamana, zitaingiliana. Kadhalika katika mfano mwingine ni katika hiyo alhaq, alhaq, alhaq mathalan. Hii ni mfano wa nini? Ni mfano wa he ambayo iko na alifu nyuma na al nyuma, alafu mbele kuna kafu ambayo ya kalkala ambayo ni ya tafkhim. He yenyewe ikiwa ni harfu mustafil ambayo ni harfu ya tarqiq, haina haja kupanuliwa mdomo ndani wala kufanywa kunenepeshwa sauti hiyo. Takana mtu afanye mazoezi kuweza kuzipambanua hizo. Mfano mwingine wa mwisho ni hono ambao mfano tuosoma kila siku, tumeuzoea mara kwa mara. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanir Rahim, Arrahmanir Rahim, Arrahmanir Rahim, Arrahim, Arrahim. Lau pengine hii ni he ukitoipatia nafasi nzuri utakuwa umetoa kitu kama khe, pengine rahim, rahim itatoka kama khe, wakati ukiwa hutoipatia nafasi ya kutosha. Hivyo lazima arrahim, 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 lazima itoke nafasi kidogo ya hii ni he. Hivi ndivyo tunavyotekana kuitoa he kama inavyotekana. Ikiwa mtu utajidhibiti na uweze kusoma vizuri, basi hivyo ndivyo utakavyokwenda, na lao pengine utakuwa umezidisha ama umepunguza katika hizi sifa ambazo tumezieleza, utakuja kuingia katika makosa ambayo ni haya ambayo mara nyingi humtokea mtu wakati akisoma, wakati kia pengine hatojipanga vizuri sana. Mmoja wapo ni kunenepesha kama tulivyoeleza katika fasfah, pengine fasfah, fasfah kainenepesha fai na mpaka he pale itakuwa pengine fasfahi safha as-safha, itakuwa pengine waweza ukakosea kwa umenenepesha harufu ambazo hazifai kunenepeshwa. Kadhalika ni kupitisha pumzi, kutopitisha pumzi vile inavyotakikana, ikawa pengine ikawa ile harufu yako itakuwa isitoke kama nilivyoeleza, itatoka kama khe, au mara nyingine pengine mtu ukifananisha na he, pengine arrah. Hii ni tatizo ambalo liko mara nyingine kwetu kusoma arrahmani arrahmani, hii ni hapa ni makosa na kitu ambacho kiko katika mazingira yetu. Yafaa kila mtu ambaye anajijua kwamba yeye hasomi arrahmani kama sisi tunavyosoma al-he ya bita, he ya bita, kama tunavyosikia kama mtu amezoea keti na mabita, pengine amewahi kusikia mabita anavyotoa sauti, hivyo ndivyo tunavyopigwa mfano na walimu zetu kwamba he ya bita ni kusoma arrahmani rrahim, arrahmani rrahim. Hivi ndivyo unavyotaka kutoka. Lakini ukiwasoma arrahmani rrahim, hapo utakuwa umekosea, na sababu yake ni kwamba pengine umetegemea sana ile makhraji, hukuipatia nafasi arrahmani, na hukuweza kutofautisha pahala gani panapotoka he na panapotoka he. Tumesema he hutoka chini kidogo na he hutoka juu katikati mwa shingo. Kadhalika pengine ukizibana kama tulivyoeleza nafasi zile za kutoa sauti na usitoe pumzi ya kutosha, utakuja kuingia katika masala ya kufananisha na khe, na hili pia litakuwa ni kosa. Hufai kufananisha he na khe. He ni harufu nyingine na khe ni harufu nyingine. Tutaisoma insha Allah kesho. Kama una hamu kusoma khe, basi subiri kesho, tukisoma khe utakuja kujizoeza katika masala ya khe. Lakini arrahmani arrahim ni he, yafaa itoke he kama kawaida. Hapa haya ndio makosa ambayo tumeweza kuyaangazia kwa leo katika masala ya kusoma he. Tutaraji insha Allah taala yatakuwa yametosha na yatakuwa yamefahamisha inavyotarajika insha Allah taala. Na naloomba ni kwamba tuendelee kufuatilia hizi harufu zote, kwa sababu kila siku usome harufu moja katika Qur'ani. Bila shaka kila siku asoma harufu nyingi. Ukisoma alhamdu peke yake na harufu nyingi sana ambazo ni tofauti tofauti katika harufu za Qur'an. Kwa hivyo pengine ukiwa utaketi utosheka na kipindi hiki peke yake, kwamba kesho unaweza ukakosa faida ambazo zitakufaa katika sura yako unayosoma kila siku. Kwa hivyo insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushikana na wenye kusikizana katika kuipekesha kuweza kuisoma Qur'ani kama anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alna Allahu iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alayhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.